Mtakuwa so much special kule vijijini, wataendelea kuwaheshimu, na ninyi waheshimuni wale watu wanaokuja mbele yenu, muwatendee kwa haki sawasawa na viapo vyenu. Watendeni kwa haki sawasawa na viapo vyenu. Na kama kuna watu wanalindwa sana na Mwenyezi Mungu ni hawa wajane, maskini, yatima. Hawa watu wanalindwa sana na Mungu. Tusitake advantage ya unyonge wao kupora haki zao kwa kutumia kalamu zetu. Anayewaonea hao Mungu atamwadhibu. Mungu atamwadhibu. Lakini na sisi tuna utaratibu wa kuwajibishana. Niwaombeni sana. Tumekuwa na utaratibu hapa kwamba wanaokiuka maadili ya utumishi wetu tunachukulia zile disciplinary measures kwa utaratibu tunaoweka. Kama ukiukwaji wa maadili yetu pia ni kosa la jinai, mimi ningependa huyu mtu tumpeleke mahakamani kwanza, na yeye ajifunze, badala ya kumsimamisha tu alafu na kusema sijui tuchukue mkakati mchakato huu mwingine wa disciplinary measures, nao unachukua muda mrefu. Kwa kukiwa na ushahidi wa kutosha, vyombo vya dola vinavyohusika na kuenforce law and order, liwe ni jeshi la polisi, iwe ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, watachukua hatua ipasavyo. Hakutakuwa na cha kusema kwamba huyu ni hakimu au ni nani. Na ninasema hayo wakati pia nikizingatia kwamba Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia sehemu fulani. Alisema hivi alipokuwa anahutubia mkutano wa majaji mwaka 1981 mjini Arusha. Akasema hivi, zipo kazi zinazoweza kufanywa na watu tunaoatilia mashaka, lakini uhakimu na ujaji sio mojawapo ya kazi hizo. Jaji au hakimu akitiliwa mashaka, hata kama ushahidi hautoshi, ni lazima aanze kuchunguzwa mara moja. Na hiki ndicho tumekuwa tukikifanya na tutaendelea kukifanya. Kitakachobadilika sana hapa, tutakuwa tunawapeleka mahakamani, kwa sababu anayechunguza sio sisi, watachunguza hivyo vyombo vya dola vinavyohusika na uchunguzaji. Kwa hiyo mbali ya kiapo hiki, napenda tu kuwakumbusha kwa ufupi kanuni zitakazotuongoza katika utumishi wetu, na hizi zinapatikana katika ibara 107 capital A na 107 capital B, lakini na pia ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara 107 capital A inasema hivi: mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Masuala ya haki, mamlaka yenye kauli ya mwisho ni mahakama. Ni kana kama tunachukua nafasi ya Mungu hapa duniani, hapa kwa Tanzania. Ndio maana nasisitiza hayo mlio hapa mwende myaishi. Mtakuwa na kauli ya mwisho, haijalishi kwamba wewe ni hakimu wa mahakama ya mwanzo, ambayo ni mahakama ya ngazi ya chini kabisa katika mfumo wa mahakama za Tanzania, bado utakuwa na hiyo makauli ya mwisho. Kama mtu hajaridhika na uamuzi wako, atakata rufaa mahakama ya wilaya, itaenda mahakama kuu, itaenda mahakama ya rufani ambayo kwa sasa ndio ya mwisho, kabla ya kuwepo kwa hiyo mahakama kuu nyingine inaitwa Supreme Court. Vyovyote vile, wewe ni mahakama ya mwanzo, ni mahakama ya wilaya, ni mahakama ya hakimu mkazi, ni mahakama kuu au ni mahakama ya rufani, vyote kwa pamoja vinaitwa mahakama ya Tanzania. Ndio tuna kauli ya mwisho kwenye masuala ya haki kwa Tanzania. Sasa zaidi ya hapo ni Mungu. Kwa hiyo hilo mlifahamu kwamba unapofanya maamuzi ujue una kauli ya mwisho kwenye hiyo, at least kwenye hiyo kesi, na sio kesi zote zinakatiwa rufaa, na inaweza ikakatiwa rufaa mpaka mahakama ya rufani, lakini mwishoni kule wakarudi kwenye uamuzi wako ule wakakuta kwamba ulikuwa ni sahihi. Ibara ndogo ya pili, katika kutoa uamuzi wa mashauri ya Madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yaani hizi ndizo kanuni zitakazotuongoza. A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Hii ndio kiapo mlichosema kwamba mtafanya bila upendeleo, chuki, huba wala, na kwamba mtazingatia katiba na sheria za nchi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Usicheleweshe haki bila sababu ya kimsingi. Na sisi dira yetu ni haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Timely justice for all. Ndio msingi huu wa B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. C, kutoa fidia ipasavyo kwa watu wanaoathirika kutokana na makosa ya watu wengine na kwa mujibu wa sheria mahususi iliyotungwa na Bunge. Wakati fulani mtalazimika kutoa fidia kutegemea na aina ya kosa lililoko pale. Mnaamua sasa, sijui alipe spini na vitu gani na nini. Haya yako ndani ya mikono yenu, yameelezwa kwenye katiba, lakini nafafanua kwenye sheria mbalimbali. D, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina wanaohusika katika migogoro. Si wajibu wenu kuwasuluhisha, lakini ni wajibu wenu kuwashauri kwamba jamani, ninyi wana ndugu, alafu tena pengine ninyi ni majirani, mgogoro wenu huu unavyoona mnaweza mkaumaliza tu kidugu au kifamilia, maisha yakaenda, mkawaeleza faida na hasara za kuendelea au kutokuendelea na shauri mahakamani. Na mahakama za mwanzo kimsingi zilikusudiwa ziwe mahakama za upatanishi, na ndio maana makosa yote kwa mfano ya jinai yanayosikilizwa na mahakama za mwanzo yote yanadhaminika lakini pia hata mtu asiye na mdhamini anaweza akajidhamini. Na kwa sababu hiyo tumeelekeza kwamba mahakama za mwanzo zisipeleke watu mahabusu, na mpaka sasa hakuna hata mahabusu mmoja mahakama za mwanzo katika magereza yetu ya Tanzania. Matumaini yetu ni kwamba na nyinyi mtaenda kuanzia hapo muendeleze, msije mkasema ninyi mnakuja na ufundi fulani. Makosa yote ya jinai yanayosikilizwa mahakama za mwanzo yanadhaminika. Kama mtu anawadhamini, watamdhamini. Yule ambaye amekosa wadhamini kwa sababu yoyote ile, anaweza akajidhamini. Mumdhamini, ajidhamini, aruhusiwe kujidhamini. Na hawa watu akisha wataenda huko wataelewana. Mahakama ilikusudiwa kuwa ya usuluhishi tu, na adhabu yake ndio naona adhabu ya mwisho kama sijakosea ni miezi 6. Ukitaka kwenda mbele zaidi pale unapaswa uende tena hilo jalada ulipeleke kwa hakimu wa wilaya, yeye ndo atoe na pendekezo yake, atoe adhabu kubwa kama unavyofikiria. Na kama shauri limeshafika mbele yenu ni la jinai au la madai, watumishi wa Mungu wale wa daawa wanaomba, wao parties kwenye kesi wanasema, sisi mheshimiwa hakimu tunaomba uturuhusu twende tukaelewane kule, wakubalieni. Haya ni maelekezo ya katiba. Kazi yetu pia itakuwa ni kukuza na kuendeleza usuluhishi baina wanaohusika katika migogoro. Na kwa nini? Kwa nini tuwakatalie watu wanataka kwenda kuelewana? Na mwisho, kutenda haki hii bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Mnaenda kusikiliza kesi ambazo mara nyingi sana watu wa Mungu hawa hawana mawakili, japo kwa hizi mahakama za mjini naona mawakili wengine wao wanaenda. Kwa sehemu kubwa wanajitegemea, sheria hawajui. Alafu wewe umesoma sheria, yule hajui sheria, hakusoma, lakini pia hana mwanasheria. Na hata kama angekuwa na mwanasheria, sio wanasheria wote wanajua mambo haya. Wewe uongozwe, tuna nia ya kutenda haki. Mmesoma vyuo vikuu, kuna kitu kinaitwa in the interest of justice. Unless yeye masharti ya kiufundi ni yale ya msingi sana. Kwa mfano, kama kesi amechelewa kufungua, tuna utaratibu, huwezi kusema tu endeleeni tu hapo. Kesi ya kuchelewa kufungua ndani ya ule muda uliowekwa, kwa itabidi sasa uanze taratibu nyingine za kuomba kupata kibali cha kufungua mashauri nje ya muda. Kuna zile kanuni za msingi ambazo hatuwezi kuafford kuzipuuza, lakini kuna mambo mengine muwe so much sensitive to justice. Kwa hiyo tusitumie hii fursa tulionayo sisi ya kutambua sheria na kuzifahamu kuendekeza masharti haya ya kiufundi hizi ambaye atafanya haki isitendeke. Na ninyi, ushauri wangu kwenu, itabidi muwe proactive kutafuta haki, kuona kwamba haki inatendeka.
Yaani kwenda kwenye hiyo interest ya justice. Na una jukumu wewe kuliko huyo wakili au huyo wa pande, mawakili wa pande zote mbili, hata dawa wote wawili, kwa sababu wewe ndio umeitwa kutoa haki. Wote wanakuangalia pale kama Mungu, japokuwa wewe sio Mungu, wote wanakuangalia pale, na wewe unajua kwamba kwa ushahidi unavyoenda, mbona kuna mashaka hapa, hili swali halijajibiwa. Kwani nani anakuuliza wewe kuuliza swali la ufafanuzi ili ujiondoe mashaka, ili upate picha halisi? Huwezi kukaa tu huko pale huko passive unasema eti mimi ni hakimu.